Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, ni siku nyingine tena leo nakuletea exclusive interview na kijana ambaye kwenye social media amekuwa akifananishwa sana na Konde Boy Jeshi Harmonize, na anajiita Hamo Junior. Leo tutaenda kupiga naye exclusive interview, najua ni kwa mara ya kwanza mimi nakuletea hapa BinaTV. Mimi nachokusii kaa na sisi, chini na sisi, enjoy na sisi. Mambo ni aje bro?
Safi, shwari kabisa.
Unyama mwingi au sio? Mzima lakini au sio?
Mungu ni mwema.
Mimi kwa mara kwanza napiga nawe story na nataka kwanza kufahamu kwamba labda ni mwenyeji wa wapi na kwa majina labda.
Mimi kwa majina, jina halisi naitwa Junior Kazingini Msambia. Mimi ni mzawa wa Tanzania hapa Kigoma, ila nimekulia sana Kenya.
Safi sana. Ilianzaje mpaka kufananishwa au kujifananisha na Harmonize? Ulianza kujifananisha au kufananishwa?
No, unajua kwanza kiukweli kibinadamu kwenye swala la kufananisha huwezi kujifananisha. Lazima utaambiwa bwana wewe unafanana na mtu fulani. Kwa mimi niliambiwa tu unafanana. Yani kuna sehemu unapita, mbona kama Konde Boy? Mbona kama Harmonize? Sasa na mimi nikajiona kumbe unajua ukishaambiwa na wawili watatu unaona kweli.
Kabisa. Kwa kama kupita humo humo.
Ndio.
Hii ilianza Kigoma ama ilianzia hapa Pada?
No, ilianzia Kenya.
Ilianzia Kenya. Ukipita Harmonize.
Yeah.
Kwa Kenya kuna namna ulifaidika na hilo jina au mpaka huku Tanzania?
Hapana. Hapana, ila tu ni ile unajua ilikuwa kijina fulani cha kumegea bebes.
Kwa Bebezi ulifaidika.
Kwa bebes unajua tena.
Kwa msichana anaingia na wewe kwenye mahusiano akiamini kabisa ni kama yuko na Harmonize.
Sio kwamba akiwa na Harmonize, unajua dada zetu sasa hivi hataki ile una date nani? Amo. Amo yupi? Amo yupi? Unaona? Anataka akisema Hamo, wewe ndio upo na yule? Kama vile.
Yani anataka urahisi naye aonekane kabisa.
Unajua aonekane, yeah.
Umekuja Tanzania, amini ukaja Dar sasa. Dar ikawaje mchakato mpaka ukaamua sasa watu kaanza kukufahamu yani?
Kwa hapa yani ikawa ndo too much. Unajua sasa ile hapa ndo nyumbani, afu alipo Harmonize kwa hata mtoto anamjua Harmonize, tofauti na kule wafuatiliaji muziki. Kwa hiyo inakuwa ni kila mtu anakuambia mbona hivi? Mbona kama hivi? Kwa unapoona kama hivi, nilipoona nikaa najishughulisha kwenye mavideo kama hivyo ili tupate njia ya kuonekana kwenye mabanda la video, kwenye Big Sunday, yani vipindi mbalimbali ili tu nipate fursa ya kuonekana.
Na kweli ilizaa matunda
Namshukuru Mungu imezaa matunda mpaka sasa hivi, ni swala la kumshukuru Mungu.
kabisa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi wewe Harmonize, kwa maana ya Harmonize Junior, kuna namna inaingiza pesa, maisha yanaenda. Nimeona ukiigiza, ukishirikishwa kwenye video na vitu kama hivyo. Nataka kujua ni kwa namna gani jina hilo limekusaidia.
Jina hilo limenisaidia kivipi? Kwa sababu kwa sasa hivi naweza kutafutwa kufanya tangazo. Kwa sasa hivi naweza kutafutwa kufanya, yani sehemu yoyote anahitajika Harmonize, ni sehemu nakulia pia. Kwa ni vitu ambavyo sikujaga kutegemea kama haya anaitwa Harmonize then kumbe nyuma yake kuna hela. Yeah.
Na imekuwa hivyo.
Na imekuwa hivyo.
Nataka nijue kwamba ulishakutana na Harmonize face to face au mkakaa mkachili?
No, hatujai.
Ila ni kitu ambacho nawish pia.
Yeah, na wish kukutana naye. Pesa za kukutana naye zipo, lakini naamini kuna kitu mbeleni kitatukutanisha.
Kabisa.
Ko sina haraka nayo.
Kabisa. Itakuja. Kuna kipindi ulifanya video ya Angela na ukavaa uhusika wa Harmonize na nini, namna yaliyokuwa yanazungumzwa mle, kuna namna ambavyo yalikuwa yani ni kama anamuongelea kwa ubaya Harmonize, na wewe ndio ulishiriki ile part. Kuna namna yoyote ilikuharibia yani kwa ikakutia ugumu wewe kukutana na Harmonize?
Hapana, kwa sababu tuseme hapana wala ndio, kwa sababu si kujua reaction ya Harmonize kwamba lile jambo lilipokea vipi. Kwa Kusema kwamba iliniharibia au ilinitengenezea, siwezi kuwa na uhakika mpaka sasa hivi, kwa sababu reaction yake mwisho wa siku kwenye maugomvi ugomvi yake yeye na Paula na Kajala, kuna siku niliona kaposti, Anjella nakushukuru maana ulichokiongea kwenye video yako yote ni sahihi. Kwa hiyo sasa siwezi kujua kweli kamaanisha hajapokea different au alipokea vizuri. Kwa hiyo ni personal yake.
Hajawahi kukutafuta labda zile namba au kukucheki DM na bana dogo, mbona unatumia jina langu hivi na hivi na hivi na vitu kama hivyo, au vibaya baada ya kukuona umetumika kwenye ile video na nini,
Hajawahi kunitafuta. Hajawahi kunitafuta.
wala kusikia maneno kutoka kwa watu wake wa karibu?
Kuna nakumbuka ilikuwepo juzi juzi hapa, ilikuwa birthday ya Anjella. Tulikutana na watu wake kutoka Konde Gang. Kwa nahisi walimuuliza Anjella, Konde Boy wa Blessing yupo wapi? Kwa kuna sehemu mimi nilikuwa nimekaa naona kundi la watu linakuja. Huyo hapa Konde Boy wa Blessing. Nikastuka, maaskari nini? Babu akaanza kunipongeza, babu uliua sana kwenye ngoma. Kumbe wengine wanawasha kwanza, wanawasha taa ya simu tochi ili wanione vizuri. Kwa ni kama hivyo. Akanambia inabidi basi ufike mjengoni pale Konde Gang. Nisema haya poa. Ila jamaa to mind, yule jamaa mtu safi tu usiwaze. Nikasema poa.
Kwa ikawa hivyo. Hapo hapo kuna mwenzako anafanana pia na Diamond pia, na umekuwa ukirol naye pamoja, mnafanya clips za hapa na pale. Nataka nijue mlikutana vipi pia?
Na yule mimi sijawahi kutana naye. Kuna mshikaji naye kafanana na Harmonize ambaye ndo ana role naye. So mimi
Yule na wewe ni wawili tofauti.
ni wawili tofauti.
Ila mnafanana.
Yule mfupi, yule kibongo, mi kidogo.
Yule wanafanya naye ni tofauti na wewe kabisa.
Tofauti.
Pia niliona yeye alikutana na Diamond pia, nadhani ilikuwa kwenye show, kuna namna pia Diamond akapiga piga naye picha. Ulijisikiaje baada ya kuona kitu kama kile?
So yule walokutana na Diamond ni mwingine yupo mkoani huko.
Yule ni wa mkoani tofauti na huyu wa Dar.
Tofauti wa yule wa Diamond.
Ila naye pia anafanana.
Naye ni mtu anajiita Chibu huko huko kwao.
Na wanamjua kwa hivyo.
Wanamjua kwa alipopata nafasi ya kupitia humo humo.
Na anapata ugani kupitia hivyo. Ugumu gani uliupata kwenye video ya Blessing ya Anjella?
Ugumu niliopata kwenye video ile pale ni kwenye swala zima la sigara, kuvuta sigara, kwa sababu ni mimi sio mvutaji. Na pia kwenye swala la nani mwili na mavazi. Unajua ukiigiza kama Harmonize lazima uvute sigara, lazima uwe na mwili.
Lazima na mwili.
Kwa tukae inabidi tutafute mikoti mikoti yale ya kujaa ili ionekane kidogo na nyama.
Ya kujaa.
Ni moja ya changamoto. Alafu yeah, nice ni kama hivyo.
Lakini mapokeo yalikuwaje baada ya video kutoka?
Namshukuru Mungu kwa sababu kuanzia pale mimi nilikuwa natafutwa na media tofauti. Afu ni vitu ambavyo mimi ndo nilikuwa naomba Mungu njia ya kutokea, nipata deals tofauti za nje na ndani ya nchi. Kwa yani unajua hata ukila mia ya sanaa afu ni kitu ambacho ulikuwa hujawahi kuexpect kama naweza kupata mia ya sanaa, inakuwa kitu kidogo kinakupa nguvu kusema kwamba unatakiwa kumshukuru Mungu kwamba kama mia imekuja hata 200 itasogea.
Kabisa.
Yeah.
Maisha gani ambayo ya Harmonize unayapenda na ni maisha gani ambayo ya Harmonize unayachukia na uwezi ukayaishi kabisa, ingawa umekuwa ukifananishwa naye?
Sawa. Mi napenda maisha yake ya upambanaji. Ni mpambanaji, ni kijana ambaye ameinspire watu wengi na kutuonesha kwamba tunaweza kusurvive, tunaweza simama kama sisi na tukasurvive na tukashika wengine mkono. Licha ya unajua hapa imekuwa na maneno kwamba Harmonize naniliu mbairi, yani mbinafsi sana, anafanya kazi peke yake, lakini ni vitu tunaangalia nje ya pazia. Yule jamaa ni mtu ambaye ukiangalia kwa ndani kawasaidia watu wengi. Unaona? Anakuwa na moyo wa kutoa. Yeah. Alafu pia maisha ambayo mimi kwake siyapendi ni ile ya kusmoke. Mimi siwezi kuja kusmoke.
Japokuwa inabidi ni smoke, lakini nita smoke kwenye kamera ikihitajika, lakini kwamba sio kwamba napenda
Kwenye lili.
haitokuja kutokea kwenye maisha yangu ya ukweli kwamba nikawa na smoke.
Kabisa. Maisha yamebadilika kwa kiasi gani? Yaani mtu akimzungumzia Hamo Junior ni maisha yamebadilika kwa kiasi gani?
Maisha kwangu mimi yamebadilika kwa asilimia chache kidogo. Nashukuru kwa sababu napata hela kidogo ya sanaa. Alafu pia mtaani kunakuwa na heshima fulani. Kuna bebe unawavimbia, unaelewa zile. Alafu tena ni maisha fulani yamenipa ugumu kutokana ukipanda daladala kama hivi watu panda daladala tunamuona kwenye TV kila siku afu anapanda daladala.
Kwa ugumu umekuwepo hapo.
Inakuwa kunakuwa ka ugumu. Alafu kitu kingine unajua kuigiza na mtu ambaye mwenye hela afu wewe una 100 inakuwa na ugumu. Kwa yote namshukuru Mungu kwa sababu kuna vitu inanifunza, kuna naipenda.
Kabisa.
Yeah.
Kwenye mahusiano ya Harmonize, ni mahusiano gani au couple ipi ambayo ulikubali ukasema yes, yalikuwa ni mahusiano yake sahihi sana?
Mimi mahusiano yake ambayo ni yalikuwa sahihi ni naona yeye mwenyewe aliamua mpaka kufunga ndoa. Ni alikuwa yeye na Sara. Ilikuwa ni mahusiano sahihi kwa sababu ukifikia kwenye swala la kufunga ndoa blaza, sio swala la kuamka kulala na kuna vitu ushamrizia, japokuwa kuna mapungufu huwezi kuyaepuka, changamoto lazima ziwepo. Lakini yale ni mahusiano ambayo yalikuwa yana mbwembwe sana.
Yenyewe na Kajala ni kama kui appreciate sana.
Nili appreciate kwa sababu nini, unajua blaza, mtu ukimkubali unakuwa unakubali na kila anachokifanya. Mimi niliona kwenye mahusiano ambayo aliyoyapigania sana ni hayo ya naniliu ya yeye na Kajala. Unaona? Aliyapigania, alitumia nguvu nyingi sana. Kwa
Kitu ambacho wewe ulikuwa unahisi ni sawa ama sio sawa, yeye kutumia energy ya namna ile mradi awe na Kajala,
unajua kwenye haya maisha hamna kitu kizuri kama kufanya kitu ambacho unakipenda au kula chakula ambacho unakipenda wewe. Kwa hiyo nahisi ni sawa bado.
kwa sababu ndio kitu alikuwa anakipenda.
Ndiyo.
Sasa hivi tumekuwa tukiona ni kama anautafuta ukaribu hivi na Hamisa Mobetto. Awe kwenye hili unawaza nini au unafikiria nini?
Mimi ni furaha yake ndo naipenda mimi. Yaani nahisi unajua mimi asipokuwepo Harmonize mimi sipo.
Ni kweli.
Kwa mimi nahitaji aendelee kuwa na matukio na mimi ili nipate matukio.
Kwa hiyo endorsement pia umekuwa ukipata sasa hivi kwa maana ya makampuni kukufuata na vitu kama hivyo.
Yeah, napata ni nashukuru mpaka sasa hivi kuna watu baadhi baadhi wanitafuta, tunafanya kazi, balozi wa perfume, balozi wa maduka baadhi. Kwa ni kitu sio kitu rahisi, huwezi kuchukuliwa tu mtaani ukaambiwa njoo ufanye hivi, hata kama anakulipa 200, yani ni kitu cha ku appreciate.
Kabisa. Jambo kubwa sana. Mimi nataka tumalize hivi. Kwenye amini hapa majuzi alikuwa Kenya akafanya interview kuwa alitapeliwa kama amini kama bilioni sijui ngapi, alizungumza kama bilioni 7 hivi. Alikuwa na mpango wa kufungua media. Wewe kipindi unaisikia hiyo kwako uliipokeaje? Cha kwanza ulichukulia ni kweli au uliona ni namna tu ya drama ili kuendelea kama matukio yanavyodai?
Kwanza ukiangalia anavyoongea, yeye mwenyewe alikuwa anaonekana kwenye utani. Unaona?
Anaonekana?
Yaani alikuwepo kwenye utani kwa sababu anaongea anacheka, alikuwa ana confidence. Unajua kutapeliwa sio swala dogo, afu ile sio hela ndogo. Na kitu kingine unajua mziki wa bongo bila kiki hauendi. Amsha amsha zile si wenyewe tunazipenda. Unaona? Ko inabidi afanye vyovyote vile safari iendelee.
Jambo li
Sababu yeye akiendelea jambo likienda kwake na si huku tunapata ugali.
kabisa. Kwani kuendelea ku create vitu.
Lazima chemshe chemshe, changanye changanye mafaili wengine huku tu survive.
Hiyo inasemekana alizungumza hivyo baada ya Diamond kuzungumza kwamba na yeye alitapeliwa bilioni 4 kwa maana ya ununuzi wa ndege na vitu kama hivyo. Unahisi kweli hiyo ndio ilikuwa sababu ya Harmonize kuzungumza hivyo?
Yeah. Kwa nini? Nahisi ni hivyo kwa sababu alitapeliwa lini na ameizungumza lini? Kwa sababu hajai kuongea before kwamba na mpango wa kufungua media. Kwa Ni amsha amsha tu, mwisho wa siku unakuja kuta ni kiki zinatusaidia.
Niamsha.
Hata wanahabari kama nyinyi mnapata nafasi content ya maisha.
Maisha yanaenda. Tumalize kwamba kwenye mahusiano wewe ni mwanamke gani huwezi kuwa naye kabisa?
Mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye anakuja kwangu ili kunitumia kama njia. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye mimi ni mwanamke ni malaya. Yani nahitaji mwanamke fulani ambaye tutatafuta moja mbili tatu ili tuende mbele.
Kabisa.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana. Tumalize kwamba on social media ni mtu anataka kufanya nawe kazi, mchongo na nini, anakupataje?
Mimi mtu ananipata ni kwenye social media, naitwa Hamo Junior. TikTok Hamo Junior, Facebook Hamo Junior. Yeah. Na namba zangu za simu zipo hapo.
Au
Kwa michongo izidi kutiririka.
watu walete michongo. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Au kama kuna kitu uliishi kukizungumza mbele ya kamera na sijakuuliza, karibu.
Ni kwamba mimi pia naimba, ni msanii, na hivi muda sio mrefu kuna ngoma yangu nitaachia inaitwa Demo Wangu. Kwa hiyo tunafanya maandalizi ya video, tukimaliza kushuti muda sio mrefu tutaachia nyimbo yangu ya kwanza, na tunaomba tu support, watu watusapoti kwa nguvu, kwa sababu hatufanyi biashara haramu, tunajitafuta kwenye njia halali ili tukomboe familia zetu.
Ambayo ndio itakuwa nyimbo yako ya kwanza.
Labda nikipata mimi tutaajiri vijana wengine.
Kabisa.
Yeah.
Mahusiano yako na Angela yakoje? Kwa sababu nasikia pia kuna mambo yaliendelea baada ya ile video.
Yeah, Angela ni kama sister. Nahisi tunakaa tunapiga story. Kwa na tatizo. Nahisi mimi, unajua sasa hivi kuna watu wakitaka kolabo wakaona njia ya kumpata Angela ni ngumu, wanapitia kwangu, brother, unaongea na Angela, sisi tunataka kolabo naye. Pia namsaidia kama hivyo. Yeah. Yani we are good. Yeah.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Maisha yake yakoje baada ya kutoka Konde Gang? Kwa sababu wewe ni mtu wako karibu na amekuwa akikwambia vitu vingi, na kuna clip ambayo inasambaa ni kama anazitoa siri pale kwamba na fulani anataka kutoka na nini. Nadhani umeona hizi siku za hivi karibuni imekuwa ikitembea sana hiyo clip. Na watu wanasema kwamba labda ni kama anamuongelea Harmonize vibaya na ndo mtu aliyemuintroduce kwenye game.
Angela hajawahi kumuongelea Harmonize vibaya. Mimi nakaaga naye, sijawahi kumsikia anamuongelea Harmonize vibaya. Kwanza ni mtu anamshukuru, unaona? Alimsaidia sana, alimpush parefu. Kikubwa kingine tena ni kwamba Angela pale Konde Gang, yani nahisi yupo vizuri na watu wote wa pale Konde Gang.
Tofauti na Harmonize.
Japokuwa tofauti na Harmonize kwa sababu unajua yule ni boss, mivimbo lazima iwepo, tucheki cheki hivyo, kwa kama hivyo. Lakini wale wengine wote ni fresh. Ndio maana hata ukiona kwenye party yake wote kawaalika, waliopata nafasi ya kuja wamekuja.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Pamoja sana. Yes, tumemaliza interview, najua umeenjoy sana. Kikubwa ambacho mimi nakusihi, support kijana ili wafikie ndoto zao. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, mpaka wasaa mwingine. Bye bye.